Kuna kitu cha kujifunza katika Samueli wa pili 10 mstari wa kwanza hadi wa 19.
Amina.
Kuna mfalme alifariki, mwanaye mfalme anaitwa Hanuni akamiliki nafasi ile. Daudi aliposikia kwamba yule mfalme amefariki, akatuma watumishi wake wakamfariji Hanuni kwa kuwa baba yake alimtendea wema. Watumishi wa Daudi walipofika kwa Hanuni ili wamfariji, wakatokea washauri wa Hanuni wakamwambia Hanuni, hawa watu wa Daudi ni wapelelezi, wamekuja kuuangalia mji wa uangamizi. Hanuni akawapiga, akawakata ndevu zao, akawatia nguo zao takoni.
Amina.
Watumishi wa Daudi wakatoka wakiwa wamefadhaika sana. Daudi alipozipata zile habari akawaambia, ngojeni Yeriko hata mtakapoota ndevu zenu ndipo mrudi. Hanuni alipojua kwamba amemkosea sana Daudi, akawaajiri Washamu maaskari wengi, wakapanga vita naye. Daudi aliposikia akamtuma Yoabu na jeshi lake lote la mashujaa, wakawapiga Washami watu 700 na wapanda farasi 40,000. Tunaona Hanuni washauri wamemponza, akasababisha watu 40,700 kuuawa. Si kila anayekushauri anakuwazia mema. Mwingine anakushauri ili uharibikiwe, mwingine anakushauri ili upotee kabisa. Kuwa makini na washauri.